Pengine Master hakuoneshi kwa maneno kwamba ni jinsi gani anakupenda, lakini vitendo vyake ni ushahidi mkubwa sana juu ya hili. Shemeji, Master Queen alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili yako.
Asanteni sana jamani.
Sisi tunaondoka, so sahau haya yote yaliyotokea, na usiruhusu kabisa yakauvunja moyo wako ama kukufanya ukajihisi kama uko peke yako. Hapana, uko nyumbani sasa, uko salama na sisi tupo nyuma yenu.
Asanteni sana jamani.
Okay.
Asante, nimefanikiwa kumpata mke wangu.
Mshukuru Mungu, usinishukuru mimi,
Unaonekana wewe ni mshirikina sana. Uliweza kubadili akili za mke wa Joka, uliweza kubashiri eneo husika ya location ambayo mke wangu alikuwa ametekwa. Lakini kwa nini huwezi kujitoa wewe peke yako kwenye hicho kifungo?
kwa sababu mganga hajigangi.
Na ulisema kwamba nitafanikiwa kumpata mke wangu, lakini atapata matatizo makubwa ambayo atamtesa yeye pamoja na mimi. Mbona nimefanikiwa kumuokoa na hakuna tatizo lolote lililotokea hadi sasa?
Kama nilisema hivyo, basi ni kweli kuna tatizo kubwa mno.
Ni tatizo gani hilo? Niambie.
Aliongea hayo maneno sio mimi, hivyo siwezi kuwa na jibu la hilo swali lako.
Uliongea wewe, nilikusikia kwa masikio yangu mawili.
Sikuwa ni mimi, ila aliyokuwa ndani ya mwili wangu alinitumia kufikisha ujumbe. Ni vyema mngemuuliza yeye ni tatizo gani.
Karibu bibi.
Za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marahaba za hapa.
Salama, nikusaidie nini?
Samahani mwanangu, nimepigiwa simu nije kufua hapa.
Kufua?
Ndiyo.
Nani kakupigia?
Mwenye nyumba ndo alioniambia, mama mwenye nyumba akanipigia simu ndo nimekuja.
Una uhakika nimpigie simu nimuulize?
Na uhakika, kwa nini nisipite nyumba zote hizo nikaja kugonga getini hapa? Ujue kuwa nina uhakika na ninachokifanya.
Ah, basi sawa. Karibu bibi.
Asante. Oya, wewe unamuona hapa mbele yako ni msaada mmoja mkubwa sana. Ina tiba ambayo inaweza kukuweka sawa pindi utakapoitumia. Sijui umenielewa? Oya, mbona una mapepe? Hebu tulia kwanza hapo chini. Tulia kwanza. Inatosha kwa leo. Ila kwa wakati mwingine ukitaka utanitafuta. Hawatumii ovyo ovyo. Ngoja nakupa namba ya simu. Hakikisha hiyo namba unaichunga kama unavyochunga jicho lako. Asione mtu hiyo. Yaani kama itaonekana na kama mtu atajua kama ni mimi ndo nakufanyia mambo hayo, hautoniona tena katika nyumba yako. Ikukae akilini.
Samahani bibi. Mbona umetoka na hujafua?
Nitakuja kufua siku nyingine. Nimezungumza na madam, amesema ajisikii vizuri.
Ah, basi sawa mama. Ila samahani. Sasa unaondokaje na hiyo sabuni? Hebu nipatie nikafue chupi zangu. Asante.
Kwaheri.
Haya.
Uliniambia nikimaliza kazi yako utaniachia huru. Tafadhali timiza ahadi yako.
Mimi sio mtu wa kuyapinga maamuzi yangu. Nitakuachia uhuru uende zako. Japokuwa kuna kazi moja bado hatujaimaliza.
Ni kazi gani hiyo?
Kumbuka. Safi. Sasa nahitaji tuzungumze jambo. Mfungulieni kamba.
Nimekumbuka.
Safi. Ah, nenda zako.
Asante.
Master, huyu vipi?
Mwacheni ende zake.
Halo mume wangu.
Naam mke wangu, unaendeleaje?
Niko vizuri kabisa. Nimekumisi sana.
Nimekumisi pia mke wangu. Na pia nafurahi sana kusikia kwamba uko vizuri.
Sawa, basi naomba leo urudi nyumbani. Nataka nikuandalie chakula kizuri cha jioni. Alafu pia nimemiss kulala na wewe.
Sawa mke wangu, nitawahi kurudi. I love you.
I love you too, baby.
Nini kinafuata mkuu?
Kinachofuata ni kuendeleza pale tulipoishia kuhusiana na kesi yangu ili niweze kubaki huru mtaani.
Okay. Tulienda kwa mwanasheria lakini aligoma kutupatia memory card.
Oh, it means kwamba yuko tayari kuendelea kusimamia kesi. Wacha nimpigie simu.
Namba ngeni, ni nani kwenye line?
Unazungumza na Master Aquino?
Ndiyo, karibu.
Tayari nimekwisha kupatia ushahidi. So nilikuwa nauliza tunaanzia wapi kwenye swala la kesi yangu. Nasubiri mwongozo wako mkuu.
To be honest, Mr. Aquino, kesi yako ni ngumu. Sitaweza kuisimamia.
Kwa nini?
Hivyo tu, sitaki.
Nipatie sababu za kukataa, kwa sababu mimi sikuja kuomba hisani kwako. Nilikuja kama wateja wengine.
Sababu zipo. Kesi yako ni nzito kuliko unavyofikiria. Kila nikifikiria naona mitego mingi ya kisheria. Lakini hiyo sio sababu pekee.
Nyingine ni ipi?
Vijana wako walinivamia ofisini kwangu, wakanitishia amani. Ina maana wao wanaamini nguvu kuliko sheria? Na walifika mbali zaidi na wakatishia hadi kunipiga. Alafu leo hii wanataka mimi nisimame mahakamani kukupigania kana kwamba hakuna kilichotokea.
Hao ni vijana wangu waliofanya hivyo, sio mimi. Na ndio maana mimi mwenyewe binafsi nimechukua simu yangu na kukupigia kuonesha kwamba ninaheshimu kazi yako na ninaheshimu pia uwepo wako.
Heshima ya kweli inaanza kabla ya fujo na sio baada.
Okay, unaongea sana. Yapi maamuzi yako?
Ninakushauri tafuta wakili mwingine. Mimi siwezi kusimamia hii kesi.
Kama umekataa kusimamia kesi yangu, mimi sina tatizo na hilo. Ila nahitaji unipatie memory card yangu ili nijue nasimamiaje kesi yangu mwenyewe.
Aquino, ulinipa nyaraka kwa ajili ya kuifanyia tathmini ya kisheria na sio kuitunza kana kwamba ni mali binafsi.
Usibadili maneno. Memory card ni yangu, ninaomba unipe.
Kwa mujibu wa utaratibu wa kazi za kisheria, nyaraka zilizowasilishwa kwa ajili ya mapitio huwa ni sehemu ya mchakato wa uchunguzi wa awali. Sio lazima irudishwe hapo kwa hapo kama namna ambavyo nadai.
Unazunguka sana ndugu yangu. Mimi nahitaji jibu jepesi tu. Memory card yangu iko wapi?
Kilichokuwa muhimu kwa sasa ni kwamba siwezi kuendelea kusimamia kesi yako.
Sijakuuliza kuhusu kusimamia kesi. Nimekuuliza memory card yangu iko wapi?
Na mimi nimekujibu ndani ya mipaka ya taaluma yangu. Siwezi kukujibu kiholela.
Okay. Nikutakie kazi njema. Nadhani nifahamu vizuri. Twendeni vijana.
Dada za sasa hivi.
Oh, salama, karibu.
Kuna mtu pale anahitaji samaki wa jumla.
Samaki wa aina gani na ni wa bei gani?
Nafikiria tungeenda pale mbele kidogo kazungumze naye.
Tatizo mimi hapa sina kumachia.
Ni dakika chache tu.
Kwani hawezi kuja hapa?
Ni mlemavu wa miguu na ndio maana nikakuomba ukamsikilize.
Sawa.
Nimekuja kukuachia ujumbe. Hakikisha unamfikishia mume wako kama ulivyo.
Tafadhali Shemu, kama ni kuhusu kesi yako, naomba ukazungumze naye ofisini.
Kuhusiana na mambo ya kesi nimeshamalizana naye, ila ninachohitaji ni memory card yangu, kwa sababu nilimkabidhi kwa mikono yangu. Hivyo na yeye pia inabidi anirudishie kama jinsi ambavyo mimi nilimkabidhi yeye. Nora, mkumbushe mumeo kwamba mimi ni nani, na hata kesi ninazokabiliana nazo zipo kwa sababu maisha yangu hayajawahi kuwa mepesi. Sitamani kurudi kuwa bad boy, lakini pia huwa sipendi kuonewa kwenye haki yangu.
Nimekuelewa Shemu.
Basi mfikishie mumeo ujumbe huu kwamba ile memory card niliyomkabidhi ndo ushahidi wa pekee ambao unaweza kuthibitisha ukweli wangu. Asipuuzie kabisa suala hili na kulipooza kwa maneno yake mazuri na mengi ya sheria, akihisi kama labda nitapotezea. Mwambie kamwe sitaacha kumdai memory card yangu.
Sawa, nitajaribu kumfikishia ujumbe, lakini tafadhali Shemu, naomba usijaribu kumfanya kitu kibaya mume wangu.
Sina lengo hilo, na ndio maana nimekuja na maneno matupu. Kikubwa kamfikishie ujumbe wangu.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Kipande, hivi unajua hakuna amenifuata leo?
Ehe, amesemaje?
He? Yaani baada ya kuniuliza kama mzima au vipi unaniuliza amesemaje? Kweli?
Samahani mke wangu, uko salama?
Ndiyo, niko salama, ila amekuja kudai memory card yake na inaonekana umemjibu vibaya. Kwa nini lakini Kipande umefanya hivyo?
Kwa hiyo ulitaka nimwambie ukweli kuwa memory card yako umeipoteza? Mimi mwenyewe binafsi sipendi matatizo. Ningekuwa na hiyo memory card tungekuwa tushampatia tukamalizana na Aquino.
Sawa, lakini memory card anayo Dante. Kama kuna uwezekano, basi tuitafute tumpe mwenyewe. Mimi naogopa sana.
Dante? Imefikaje kwa Dante? Okay. Mimi nimechoka sana. Tupumzike. Kesho kukipambazuka tutakwenda kuitafuta hiyo memory card ili tumalizane na Aquino.
Sawa sawa.
Okay.
Vipi? Ulifikia wapi na Kipande?
Amegoma kunisaidia, ila sitakata tamaa.
Unajua tangu haya mambo yaanze, nikikutizama usoni kuna kitu nakiona.
Vitu gani?
Namuona mwanaume anayejaribu kuwa imara sana mbele ya watu, ila moyoni ni kwamba amechoka sana.
Na je, umechoka?
Wanaweza wakakuchoka watu wote, wakakuhukumu, wakakukataa, lakini mimi sitokuchoka wala sitokukataa kwa sababu nimechagua kukupenda
Asante sana mke wangu. Sikujua kama bado kuna mtu anaweza kuniamini kama hivi.
na kuamini, kwa sababu naamini kuwa maisha yana changamoto na Mungu hampi mtihani mtu ambaye anashindwa kuubeba. As long as amenipa wewe, basi anajua kuwa anaweza kuzihimili changamoto zako. Nahitaji dawa.
Subiri kama nusu saa hivi.
Nusu saa ni nyingi sana, nahitaji sasa hivi.
Toka nje kisha uje huu mtaa mbele mita kama 30 kutoka hapo kwako. Na hakikisha usimwambie mtu yoyote chochote kile.
Sawa.
Yesu, unaniua Yesu.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,